Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV. Karibu katika asubuhi nyingine tena, siku njema kabisa, siku ya Ijumaa Septemba 22 mwaka 2023. Tunatumai kwamba umeamka vyema kabisa. Karibu fahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa katika magazeti ya kimichezo hii leo, ili uweze kufahamu basi kile ambacho kimeandikwa kwa wingi wake na kwa ukubwa wake, na sisi tunakujuza kwa uchache katika vichwa mbalimbali vya magazeti ya kispoti. Lakini baada ya hapo, ili kufahamu kwa undani zaidi, utaweza kufika katika banda la magazeti uchukue nakala yako ambayo unaona kwamba wewe itakata kiu yako kimichezo zaidi kwa kusoma taarifa hizo kwa ukubwa wake. Tuna magazeti takriban 14 katika meza yetu ya magazeti hii leo. Kama JAhctive TV tuko hapa tayari kukujuza kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya, na baada ya hapo basi wewe utaweza kusoma kwa undani zaidi. Lakini ukiwa na comment na maoni yako utaweza kutuandikia hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV, na sisi tutakuwa tukiyatazama maoni yako mpaka hapo baadaye. Kwa maana hiyo, tuchukue nafasi ya kuanza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport Ijumaa ya leo ya Septemba 22 limeandika boli limerudi, boli limerudi, Simba ilipua Coastal Union, lakini Baleke apiga hat-trick mabao 3-0 ambayo waliyafunga Simba yalifungwa na Jean Baleke. Lakini katika habari picha tunamuona pia Baleke mwenyewe akiwanyamazisha mashabiki wa Simba na wanasoka ambao walikuwa wakimbeza, hususan katika mchezo ambao alishindwa kufanya vyema ama kutumia vizuri nafasi ambazo alizipata kule Zambia dhidi ya Power Dynamos. Kwa hiyo boli limerudi, Simba akishinda 3-0, Baleke akipiga hat-trick, na katika msimamo tayari tunaona kwamba Simba amerejea katika nafasi yake ya pili. Lakini Mudathiri ana balaa, Mudathiri ana balaa. Habari picha pia inamuonesha Mudathiri Yahya Abbas akionekana hapo anawapigia simu, anauliza vipi, mnanipata? Mmesikia kile ambacho kinajiri? Na hii ni mara baada ya kuwafunga Namungo katika mchezo ambao ulimalizika Jumatano ya wiki hii, na mwisho wa siku basi Young Africans wakaweza kupata ushindi wa goli 1 na alama 3 muhimu dhidi ya Namungo Football Club kwa bao la dakika ya 88 la kwake Mudathiri Yahya Abbas. Lakini kwingineko, striker Dodoma atimkia Libya. Striker Dodoma atimkia Libya. Onana aomba radhi Manchester United. Onana aomba radhi Manchester United. Golikipa huyo wa klabu ya Manchester United Andre Onana ameomba radhi kwa kile ambacho kilitokea, ikiwemo pia kufungwa mabao mengi na Bayern Munich katika mchezo wa UEFA Champions League. Ikizungumza taarifa hii katika gazeti la Mwanaspoti, kamata nakala yako ukate kiu yako ya michezo na burudani kwa kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Tuliweke kando gazeti hilo, tulisogeze mbele yako gazeti la Champion. Gazeti la Champion Ijumaa ya leo, Baleke anaonekana katika habari picha akiwanyamazisha mashabiki wa soka, lakini taarifa inaandika hakikisha jina linasoma Baleke. Hakikisha jina linasoma Baleke. Yanga jiandaeni dash dash dash. Baleke apiga hat-trick safi Coastal Union waloa Uhuru, ni habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini Gamondi ageuka mbogo Yanga, kisa ni lile bao la Mudathiri Yahya apiga biti zito. Gamondi ageuka mbogo Yanga, kisa ni lile bao la Mudathiri apiga biti zito. Kwa nini? Tafahamu zaidi kwa undani juu ya taarifa hii na kwa nini Gamondi amegeuka mbogo. Kiungo afichua siri za Gamondi Yanga, habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion. Lakini pia tunaona taarifa nyingine hapa ikiandika kocha Simba au kubali mziki wa Yanga. Kocha Simba au kubali mziki wa Yanga. Kocha gani? Ni Robertinho ama ni nani ambaye ameukubali mziki wa Young Africans? Basi tazama kwa undani katika gazeti la Champion tutaweza kusoma taarifa hii. Lakini huko majuu tunaambiwa Onana aomba radhi Manchester United, kama ambavyo pia taarifa imezungumza katika gazeti la Mwana Sport. Basi gazeti la Champion pia linaendelea kuzungumza taarifa hii. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi katika taarifa hii. Tuliweke kando gazeti la Champion, nilisogeze kwako gazeti lingine, na hapa nina gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Gazeti linaandika Ugando amuomba radhi Inonga, hajavunjika anaendelea vizuri. Ugando amuomba radhi Inonga, hajavunjika anaendelea vizuri.
Tafahamu pia ni mara baada ya Haji Ugando, huyu nahodha wa klabu ya Coastal Union, kumchezea rafu mbaya beki wa klabu ya Simba Enoch Inonga Baka katika mchezo wa jana ambao Simba walishinda kwa bao 3-0 na Haji Ugando akitolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo ukisoma taarifa hii kwa undani zaidi utafahamu basi Haji Ugando ameomba radhi ya aina gani kwa mchezaji Enoch Inonga, pengine amemwambia nini. Basi kwa undani taarifa hii inaandika katika gazeti la Taifa Tanzania michezo. Lakini Baleke apige hat-trick yake ya kwanza msimu huu. Baleke apige hat-trick yake ya kwanza msimu huu akiwiwa Coastal Union kwa mabao 3-0. Lomalisa nje wiki moja baada ya kuumizwa na Manyanya, ukurasa 14 taarifa hii inazungumza Lomalisa nje wiki moja baada ya kuumizwa na Manyanya, ukurasa 14. Beki wa klabu ya Yanga Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kukaa nje ya dimba baada ya kupata majeraha basi ambayo yalitokana na kuumizwa na mchezaji wa Namungo katika mchezo ambao ulimalizika Jumatano hii. Lakini kozi ya ukocha CAF Diploma D imefunguliwa. Kozi ya ukocha CAF Diploma D imefunguliwa, taarifa ambayo pia utaisoma kwa undani zaidi ukurasa wa 23 wa gazeti la Taifa Tanzania michezo. Kota nakala yako uweze kuzisoma taarifa hizo kwa undani zaidi, kile ambacho kimeweza kuandikwa. Tuliweke kando gazeti hilo la Taifa Tanzania, nilisogeze kwako gazeti la Wamachinga Sport likiandika Simba ya ichapa Coastal bao 3-0. Inonga anaendelea vizuri, hajavunjika Simba. Simba ya ichapa Coastal bao 3-0, lakini inaeleza kwamba Inonga anaendelea vizuri wala hajavunjika. Azam FC ya ichapa Singida Fountain Gate mabao 2-1 Chamazi. Ni mchezo pia ambao ulichezwa hapo jana na Azam wakitakata kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Gazeti la Wamachinga Sport tukiliweka kando, tunalivuta gazeti la Mwanahabari Michezo. Gazeti hili linaandika Baleke apige hat-trick, Simba ya ichapa Coast bao 3-0. Baleke apige hat-trick, Simba ya ichapa Coast bao 3-0. Lakini kocha Gamondi, ilikuwa kazi ngumu kucheza na Namungo. Kocha Gamondi Miguel wa Young Africans anakiri ilikuwa kazi ngumu kucheza na Namungo, wakiambulia ushindi kiduchu kwelikweli dakika za usiku wa bao 1-0 dakika ya 88. Kwa hiyo anakiri kwamba ilikuwa ni kazi ngumu kucheza na Namungo. Kivipi? Soma kwa undani zaidi. Lakini Inonga hajavunjika mguu, ameruhusiwa hospitali, klabu ya Simba ikisema hivyo. Wakati huko majuu Liverpool mbioni kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Rodrigo, bali picha ikimuonesha Mohamed Salah pengine anaondoka hapo na nafasi yake ikichukuliwa na Rodrigo, ama itakuwaje? Kamata gazeti la Mwanahabari kimichezo lina majibu juu ya taarifa hii. Tanzania Yetu Michezo inaandika Baleke afanya alichoahidi mazoezini. Baleke afanya alichoahidi mazoezini. Takumbuka pia katika channel ya klabu ya Simba, Simba TV kwenye YouTube waliposti pia mahojiano yao na Jean Baleke wakati wa mazoezi ya mwisho, akaahidi kwamba atakwenda kufunga mabao 3 katika siku ya mchezo, na ndicho ambacho alikifanya hapo jana. Kwa hiyo mwisho wa siku ametekeleza kile ambacho alikiahidi katika dimba la mazoezi. Dkt. Ndumbaro aiagiza mikoa kujiandaa na Samia Taifa Cup. Dkt. Ndumbaro aiagiza mikoa kujiandaa na Samia Taifa Cup ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Chukua nakala yako usome taarifa hizo kwa undani zaidi na utaweza kufahamu mengi ambayo yameandikwa katika gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Tukiliweka kando gazeti hilo, tulivute gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kimichezo hii leo linaandika Simba ya irarua Coastal, Baleke apiga hat-trick ya pili msimu huu, hali ya Inonga dash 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 dash. Simba ya irarua Coastal, Baleke apige hat-trick ya pili msimu huu, hali ya Inonga dash dash dash. Kamata nakala yako uweze kufahamu taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini Gamondi muhimu kupata pointi 3. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi anasema muhimu kupata pointi 3. Kwa hiyo no matter umeshinda ngapi, lakini pointi 3 kwake ni jambo la muhimu na la kuzingatia. Na kwa nini amezungumza hivi? Pengine labda ni matokeo ya mchezo wa juzi ama inakuwaje? Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utasoma taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo kimichezo linaandika Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal. Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal. Gamondi alia na uchovu Yanga. Gamondi alia na uchovu. Tafahamu pia mara baada ya ushindi kiduchu waliopata dhidi ya Namungo. Kocha aliojiwa na kusema kwamba pengine uchovu ndio ambao umepelekea basi wachezaji kushindwa kuonyesha makali yao na kuendelea kupata ushindi wa 5G kama ambapo ilizoeleka katika michezo miwili ya ligi iliyokuwa imetangulia kwa Young Africans. Kwa hiyo analia na uchovu, pengine uchovu wa safari ama mazoezi ama michezo kufululizana, ama ni uchovu wa nini ambao Gamondi analia nao katika timu yake ya Young Africans. Basi tazama gazeti la Habari Leo michezo litakujuza juu ya taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini Twiga karata muhimu Ivory Coast, Twiga Stars karata muhimu kwa Ivory Coast ni kivipi? Tazama gazeti hili basi utasoma kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo. Gazeti la Jamvi la Habari Sport tulivute kwa hivi sasa, ambalo katika taarifa inaandika Baleke apige hat-trick Simba, Baleke apige hat-trick Simba, lakini Onana akiri kufanya makosa Manchester United pagumu. Onana akiri kufanya makosa, asema Manchester United pagumu. Mudathiri boli lilianzia bench. Mudathiri anasema bao lilianzia bench, bao pekee ambalo lilifungwa na Mudathiri Yahya Abbas kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo lilifanya Young Africans kuongoza katika msimamo wa ligi ambapo walifikisha alama 9 na kuwa na magoli difference 11. Sasa bao ama mpango pia wa bao ulianzia bench, kwa hiyo ni jambo ambalo lilisukwa na kitendo cha yeye kuingia basi akaenda kutekeleza kile ambacho alitumwa na mwalimu wakati akiwa bench. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, tuliweke kando, tutazame Uhuru Vijijini leo linaandika Baleke amuibua Robertinho kwa kile ambacho amekifanya, pengine akifunga hat-trick hapo jana, na tunaona vile ambavyo basi amemuibua kocha mkuu wa klabu hiyo Roberto Oliveira Robertinho na kuweza kuzungumza mengi kweli kweli ambayo yamewekwa wazi. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha huyo ametoa neno kuhusu kuumia kwa Inonga, lakini pia kuhusu Baleke, kile ambacho alimfundisha katika dimba la mazoezi na kile ambacho amekwenda kukitekeleza katika pitch. Gamondi atoa sababu za ushindi mwembamba katika klabu ya Young Africans, ukurasa wa 23. Tutasoma kwa undani zaidi juu ya taarifa hii. Lakini Shime matumaini kibao Ivory Coast, ukurasa pia wa 23 wa gazeti la Uhuru Vijijini unaandika juu ya taarifa hii. Tulitazame gazeti lingine hapa na tutazame gazeti la Zanzibar Leo michezo. Tabia Ndumbaro awataka Taifa Cup iwe chachu kuibua vijana. Tabia Ndumbaro awataka Taifa Cup iwe chachu kuibua vijana kivipi? Tazama gazeti hili. Lakini Gamondi azungumzia ushindi dhidi ya Namungo, bado imekuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu pengine haijazoeleka kwamba Young Africans ama haikutarajiwa kupata ushindi mwembamba namna hii. Sasa imekuwa gumzo, ushindi huu bado unaendelea kumchokonoa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, na bado anaendelea kuzungumzia ushindi huo dhidi ya Namungo. Lakini serikali kukijenga kiwanda cha Magris, serikali kukijenga kiwanda cha Magris ni habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Zanzibar Leo michezo. Kamata nakala yako usome taarifa hizo kwa undani zaidi. Tazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika siku ya leo, michezo na burudani linaandika Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union. Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union. Lakini Inonga huenda akaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos kutokana na majeraha ambayo ameyapata hapo jana. Sebo nje miezi mitatu, kocha wa Azam awatoa hofu mashabiki. Ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa gazeti la Majira. Na tumalize sasa na gazeti la mwisho, gazeti ambalo ninalo hapa ni gazeti la Spoti Tanzania. Tanzania Leo Spoti linaandika Gamondi adai uchovu ndiyo tatizo. Gamondi adai uchovu ndiyo tatizo, matokeo ambayo ameyapata. Lakini mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu. Mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu. Mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu. Lakini Kaze sina cha kuwadai wachezaji. Kaze anasema hana cha kuwadai wachezaji. Kati huko majuu Arteta ampa 5 Havertz. Arteta ampa 5 Kai Havertz. Onana kubali lawama Manchester United ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma Wa gazeti la Spoti Tanzania Leo michezo, na ndilo ambalo tunahitimisha nalo kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika vichwa mbalimbali vya magazeti ya kispoti. Kwa unaweza ukadondoka katika banda la magazeti ukaokota nakala yako ambayo unaona takata kiu yako ya michezo na burudani na kuweza kutazama taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa karibu nasi kupitia chaneli ya JAhctive TV, maana sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.